Salli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin. Na ndugu zangu wanafunzi na ndugu zangu Waislamu wenzangu na wasiokuwa Waislamu ambao ni wanafunzi wote tunajifunza somo hili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, ni karibuni tena katika kipengele kingine tukiendelea na somo letu la harakati ya dhamma. Baada ya kuangalia kwenye alif mpaka dali, leo tutaendelea katika dhali mpaka shin. Nako tuko katika harakati yetu ya dhamma kama tulivyoanza nayo. Kama ndo mara yako ya kwanza unafungua kipindi hiki, basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Pia unapocomment maana unaweka mawazo yako pale, tunajua namna gani ya kuboresha kipindi ili kiwe kizuri zaidi. Pia mwanafunzi, kuwa makini, ufuate kile ninachokufundisha. Usisahau kuwa na daftari pembeni uweze kuandika, kwa sababu anasema alilmu bilkitaba, kwamba elimu ni kwa kuandika. Elimu haiji tu ama haihifadhiwi kwa kuwekwa kichwani, hapana. Unaweza kuandika pembeni ili ibaki kuwa kama kumbukumbu kwako. Basi na kama ni mwanao huwa anatumia hili kujifundisha, basi akae karibu, kanae karibu ili muweze kupitisha mtaro mmoja nyingine mpaka atakapokuwa ameweza kufahamu. Ila ni vyema kama ndo mara yako ya kwanza kuanza kipindi cha kwanza ambacho tulianza kusoma alif kama herufi, kisha tukaja kuisoma alifu ikiwa na haraka ya fatha, pia ikiwa na haraka ya kasra, na leo tukaisoma pia ikiwa na haraka ya dhamma. Na baada ya alifu tulisoma alifu mpaka dali, leo tutasoma dhali mpaka shin. Basi Allah tusome pamoja, tuanze kipindi chetu bila kupoteza muda. Bismillahir Rahmanir Rahim. Adhamma, dhamma ndiyo tunayoisoma leo. Dhali dhamma dhu, dhali dhamma dhu, re dhamma ru, re dhamma ru, re dhamma ru, re dhamma ru, ze dhamma zu, ze dhamma zu, ze dhamma zu, sin dhamma su, sin dhamma su, sin dhamma su, shin dhamma shu, shin dhamma shu, shin dhamma shu, re dhamma ru, re dhamma ru. Naam, huku tutasoma baadaye. Tuendelee kwanza na hapa, kisha tutasoma herufi mchanganyiko. Dhali dhamma dhu, dhali dhamma dhu, re dhamma ru, ze dhamma zu, sin dhamma su, shin dhamma shu, dhali dhamma dhu, re dhamma ru, ze dhamma zu, sin dhamma su, shin dhamma shu. Tasoma herufi mchanganyiko. Re dhamma ru, shin dhamma shu, ze dhamma zu, dhali dhamma dhu, sin dhamma su. Ndugu yangu mpendwa mwanafunzi mwenzangu, Mwenyezi Mungu atubariki mimi na wewe kwa kuweza kufuatilia kipindi hiki. Pia nami nikushukuru kwa wewe kuwa mimi ndio chaguo lako pendwa la kuweza kujifunza haya yote tunayojifunza hapa. Mwenyezi Mungu atufundishe katika yale ambayo hatuyajui na atuongoze katika njia iliyonyoka. Pia napenda kuwakumbusha ndugu zangu wapendwa, kama ndo mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kusambaza kitu hiki ili na wenzako na wenyewe wapate kujifunza. Mandala al khairi kafailihi, yule ambaye atakayeonyesha khairi ni sawa sawa ameifanya khairi hiyo. Usisahau kuandika, weka kichwani, hifadhi vizuri ili tuweze kuendelea na masomo mengine. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.